Mwaka 2015. Awali nilikwambia tutakuwa na mgeni hapa studio kuzungumzia masuala ya maendeleo ya maji. Maji ni uhai, maji yana umuhimu wake katika maendeleo. Tutazungumza mengi. Tunaye Dr. Shija Kazumba, huyu ni mkuu wa chuo cha maendeleo na usimamizi wa maji. Tutazungumzia mada yetu ni miaka 10, mafanikio ya miaka 10 ya chuo hicho. Umefanikiwa ni katika kipindi chote hicho, lakini changamoto basi na matarajio ya chuo hicho. Dr. Shija, karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Chuo cha maendeleo ya maji mnatoa kozi gani pengine tuanze na hilo?
Pale Chuo cha Maendeleo na Usimamizi wa Maji tuna programu tano, na programu ya kwanza ni Water Supply and Sanitation Engineering katika ngazi ya cheti na stashahada, na hii ni kwa ajili ya kutoa wataalamu kwa ajili ya usambazaji wa maji katika mamlaka za maji na katika halmashauri zetu. Na pia tuna programu ya Hydrogeology and Water Well Drilling. Hii tunatoa wataalamu katika maeneo ya uchimbaji wa visima na kufanya utafiti wa maji chini ya ardhi. Na pia tuna program nyingine ya Hydrogeology and Water Well Drilling, ya Hydrology and Meteorology kwa ajili ya wataalamu hawa kupima wingi wa maji, rasilimali za maji katika mabonde 9 tulionayo hapa Tanzania, katika kuhakikisha kwamba tuna kiwango gani cha maji na kujua hali ya hewa, kiasi cha mvua kwenye mabonde yetu 9. Kwa hiyo hii ni kozi tunaitoa nayo katika ngazi hiyo ya stashahada na cheti. Na pia tuna program nyingine ya Water Quality Laboratory Technology. Hii ni kwa ajili ya kutoa wataalamu ambao wanapima ubora wa maji. Maana maji yanaposambazwa kwa watu ni lazima tujue hayo maji yana ubora na yanakidhi viwango, hayawezi kuleta matatizo watu wakishayatumia. Na pia hivi karibuni tuliongeza program mbili. Ya kwanza ni ya Irrigation Engineering kwa ajili ya kupata wataalamu wa kuweza kusimamia miradi ya umwagiliaji, kwa sababu tuliona ni muhimu kutoa wataalamu hao kutokana na taifa letu sasa linajikita sana katika utumiaji wa kilimo cha umwagiliaji katika kilimo kwanza.
Umwagiliaji.
Na pia tulianzisha shahada katika program ya Water Resources and Irrigation Engineering kwa ajili ya kupata wahandisi wa maji, kwa sababu ilionekana kuna upungufu wa wahandisi nchini ambao wanaweza wakasimamia miradi ya maji.
Na tumeona kwamba mna kozi nyingi kwa kweli na ambazo zinaendana na mabadiliko kabisa ya maendeleo.
Yeah.
Mnapowafundisha hao wanafunzi utafiti unaonyesha kwa kiasi gani kwamba Tanzania tuna ubora wa maji, ubora wa upatikanaji wa maji safi na salama?
Kwa kiwango kikubwa kwa kweli mabonde yetu haya 9 maji yanayopatikana yana ubora, isipokuwa katika maeneo mengine ya Arusha, Singida ambako ilionekana kuna madini ya fluoride. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo bado tuna changamoto hiyo ya ubora wa maji, lakini maeneo mengi yanayopatikana kwenye mito yetu yana ubora wa maji ambao unakidhi kwa ajili ya matumizi baada ya kuyatibu.
Na kwa nini Dokta mlibadili jina la chuo? Sasa mna jina jipya cha maendeleo ya usimamizi wa maji.
Hiki chuo kina historia ndefu. Mwaka 1974 tulikuwa na
Naamini mko maeneo ya Ubungo karibia na chuo kikuu pale.
tuko karibu na Ubungo pale, wanaita Geti Maji. Na mwaka 1974 tu serikali ilianza mpango wa kusambaza maji vijijini, lakini ikaonekana kuna upungufu wa wataalamu. Na kipindi hiki mwaka 74, kwa hiyo ikaonekana waanzishe chuo cha maji ambacho hasa ni kutoa mafundi sanifu.
Sawa sawa.
Na mwaka 1900 miaka ya 80 ikabadilishwa jina likawa Rwegalulila Water Resources Institute kwa heshima ya katibu mkuu wakati ule. Na miaka ilivyokuwa ikiendelea, Na kwa sababu tulikuwa idara ndani ya serikali, ilionekana utendaji wetu haukukidhi mahitaji yanayohitajika kwenye sekta ya maji, na serikali ilikuwa inafanya reform, na ikaonekana tukibadilisha hiki kitengo cha mafunzo kuwa wakala kinaweza ikafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mwaka 2008 tukabadilishwa kuwa wakala wa serikali, na ndipo tulipobadilisha na jina. Unajua tena mtu anapokuwa
Umekuwa umetoka
ametoka mahali fulani anataka abadilishe na jina.
mnajitegemea Dokta? Chuo kinajitegemea kwa asilimia kubwa au bado maruzuku yanatoka kwenye wizara, mnaendeshwa huko au mnajitegemea kabisa?
Kwa hiyo baada ya kubadilishwa kuwa wakala unakuwa semi autonomous institution. Kwa hiyo utegemezi wetu katika shughuli za uendeshaji tunazidi kupunguza mwaka hadi mwaka, na kipindi ambapo tulipokuwa tunabadilishwa kuwa wakala uzalishaji wetu wa ndani ulikuwa kwenye milioni 216 na ruzuku tuliyokuwa tunapokea ilikuwa kwenye milioni 513. Kwa hiyo unakuta karibu 70% ilikuwa ni utegemezi, lakini katika mwaka huu ambao tumemaliza 2014-15 ruzuku tuliyopokea ilikuwa ni milioni 474, lakini sisi wenyewe tumeweza kuzalisha mapato yetu ya ndani yamefikia bilioni 1.04. Kwa hiyo naona sasa tumeupunguza utegemezi kwa asilimia karibu 31. Kwa hiyo na kama wakala unatarajiwa kwamba utazidi kupunguza utegemezi kwa serikali, kuipunguzia serikali mzigo na pia kuboresha huduma ambayo ulikuwa unaitoa. Kwa hiyo tunaona kwamba hata mafunzo kwa mfano katika kipindi cha kuanzia mwaka 74 mpaka mwaka 2007 kabla hatujawa wakala, wanafunzi walioweza kuhitimu katika kipindi cha miaka 33 walikuwa ni 1867. Lakini toka ukichukua miaka 10 2005 mpaka 2014 15 wahitimu ambao wameweza kugraduate ndani ya kipindi cha miaka hii 10 ni 1430. Kwa hiyo naona kwamba ni karibu 77% ya kipindi cha miaka 30. Na mwaka huu tunatarajia wanafunzi 350 watagraduate. Ya kipindi hicho watu waliokuwa wakigraduate walikuwa hawazidi 70. Kwa hiyo ilikuwa utendaji ulikuwa haujaboreka vizuri.
Dokta, ni ongezeko kubwa sana la kujivunia kuwa na wahitimu wa sekta hiyo ya maji. Lakini kama ongezeko hilo la wataalamu linaongezeka kila mwaka mnapodahili, wanapojifunza, lakini inaonekana kwamba bado hitaji lipo la wataalamu. Kwamba mnaona mnazalisha wengi, lakini ukija huku kwenye utendaji wa kazi, kwenye mahitaji, inaonekana bado ni wachache sana.
Na ni kweli changamoto ni kwamba kwa mfano mwaka jana wanafunzi walioweza kugraduate walikuwa ni 217, na tangazo la Wizara ya Maji kwa ajili ya kuajiri walitangaza nafasi 350 zaidi ya wanafunzi ambao wamegraduate. Ni kweli mahitaji bado ni makubwa, na wizara ilifanya tathmini ya mahitaji, ilionekana kwamba mahitaji yanafikia karibu 7,000 ambao watakiwa kuajiliwa waweze kwenda na kasi ya uwekezaji kwenye sekta ya maji chini ya Water Sector Development Program.
Hapo tu.
Kwa hiyo bado tunaona uhitaji wa kuongeza zaidi wataalamu kwa sababu ni kweli mahitaji ni makubwa.